Na kamati kuu imefanya uamuzi wake kuhusiana na hizo hoja mbili. Tumekuja hapa tumesema tunaenda kukata rufaa Baraza Kuu. Hizi hoja mbili na usuli wake ndio msingi wa rufaa zetu tutakazopeleka Baraza Kuu. Sasa kisheria siwezi kujadili hapa nje content ya kile ambacho tutaenda kujadili kwenye mamlaka ya rufaa. Ndio maana nilisema hapa kuna maswali ambayo nitayajibu, lakini kuna maswali ambayo sitayajibu, kwa sababu kwenye hili sakata kila mtu ameshasema la kwake alilolisema. Sasa suluhu sio mimi kuja hapa kusema, kwa sababu uamuzi umeshafanyika, tumeshapewa adhabu, tunaenda kukata rufaa kwenye kikao kikubwa, na hizi actually ndio msingi wenyewe wa kesi yetu. Lakini sema hivi, katika chaguzi zote kuanzia vyama vingi vimeanza, lakini zaidi kuanzia mwaka 2010, 2015 na 2020 hakuna uchaguzi ambao tuliukubali, kwa sababu chaguzi zote zilitawaliwa na taratibu ambazo ziko kinyume na sheria. Kulikuwa kuna rigging 2010, kulikuwa kuna rigging 2015, kulikuwa kuna rigging 2020, kulikuwa kuna rigging, lakini wabunge si walienda. Sasa kama wabunge walienda 2010, walienda 2015, pamoja na kutokutambua, walienda 2020, walienda 2015. Kwa nini 2020 wasiende? Kwa nini? Sababu tunapozungumza madiwani wanaapa, mbunge aliyechaguliwa kashapa. Kwa mimi naamini kwamba swala sio kwenda ama kutokwenda, kwa sababu sio swala jipya, ni masuala ambayo yalishafanyika huko nyuma. Kwa hiyo usishangae kama kesho na kesho kutwa iwe sisi ama wengine wataenda, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwepo through, sio jambo jipya kama kuliko kule nyuma, kwa sababu watu wameshatapika moyoni, wameshatukana sana, wameshatudhalilisha sana kwa viwango vyote wanavyoona vinafaa, wameshadanganya sana kwa viwango vyote wanavyoona vinafaa. Labda kwa mapenzi mema, unajua sema da, yani Halima kamanda amelainika, si ndio? Kwa mapenzi nini mema kabisa, na mimi nimeyapokea kiroho safi, yani wala sina bifu na mtu yoyote yoyote. Kwa niseme tu kwamba ninaamini tutakuwa salama kwa sababu zile hasira za watu zimepungua, kwa sababu wamecheua kile ambacho kilikuwa kinakera. Kine